Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, ni kukaribisheni tena katika wasaa huu tukiwa tunaendelea kukumbushana kuhusiana na mada ya udhiya. Katika kipindi kilichopita tulizungumziana maana ya udhiya, tukasema kwamba ni kichinjwa ambacho kinachinjwa katika ile sikukuu ya Eid al-Adha au wengine wanaita Eid al-Hajj, usahihi ni kusema Eid al-Adha, Eid ya mfunguo tatu. Na tukaona baadhi ya hikma zilizopo na hukumu yake kwamba ni muhimu sana kwa kila mwenye uwezo kutekeleza sunna ile ya udhiya. Sasa leo insha Allah tuangalie fadhila zake, hii udhiya ina fadhila gani? Wanazuoni wanatuambia kwamba hakukuja hadithi sahihi hasa inayoonesha fadhila za udhiya, lakini zimekuja hadithi kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipupia sana katika kulifanya suala hili, kuitekeleza sunna hii, alikuwa haiachi. Kila anapokuwa ana uwezo basi alikuwa akichinja katika sikukuu ya mfunguo tatu. Lakini zimekuja baadhi ya hadithi ambazo wanazuoni wamezizungumzia kwamba zina kasoro mbalimbali, lakini baadhi yake zinatiana nguvu. Miongoni mwa hadithi hizo ambazo zimekuja ni pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma amila ibnu adama yawma nahri, hakufanya mwanadamu amali yoyote ile siku ya kuchinja, ahabba ila Allahi azza wa jalla min iraqati dam, amali yoyote ambayo inapendeza sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kumwaga damu. Hii ni katika amali kubwa ya sana, yani kuchinja vichinjwa hivi ambavyo vinatakiwa kuchinjwa, ng'ombe, ngamia, mbuzi au kondoo, yoyote kati ya hao ukichinja, basi hapo inakuwa umeshapata sunna hiyo. Wa innaha latati yawma alqiyama, na hakika wanyama hao watakuja siku ya Kiyama, biquruniha wa adlafiha, na zile pembe zao na kwato zao, wa ash'ariha, na nywele zao, yani yale manyoya yao watakuja nayo. Wa inna dama la yaqa'u min Allahi azza wa jalla, na hakika ile damu inayochinjwa inamfikia Allah azza wa jalla kwanza, bimakanin, inapata pahala pa kukaa, kabla an yaqa ala al-ardi, kabla ya kuanguka katika ardhi. Fatayibu biha nafsan, basi fanyeni vizuri nafsi zenu wakati wa kuchinja. Hadithi hii amepokea Ibn Majah na Tirmidhi na akasema kwamba ni hadith hasan. Kwa hiyo hadithi hii vile vile inatuonesha fadhila za kuchinja udhiya, kwamba ni katika amali anazipenda sana Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile miongoni mwa hadithi zilizokuja ni pale Mtume sallallahu alayhi wasallama ambapo waliposema kumwambia yeye, ma hadhihi al-adahi, vichinjwa hivi vina fadhila gani? Vichinjwa hivi vina fadhila gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sunnatu abikum Ibrahim, hii ni sunna ya baba yenu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Qalu, wakasema masahaba, ma lana minha, sisi tunapata faida gani kutokana na vichinjwa hivi? Qala, akasema, bikulli sha'ratin hasana, kila unywele wake utapata jema moja. Kila nywele, fikiria kila nywele, unywele wa mnyama yule unapata jema moja. Fikiria mnyama yule ana nywele ngapi? Ni nyingi sana. Qalu, wakasema, fasuf, sasa je sufi ile? Qala, akasema, bikulli sha'ratin min as-sufi hasana, kila unywele katika ile sufi basi atakuwa ana wema, ana jema moja analoandikiwa, kuonesha zile fadhila nyingi ambazo mtu anazipata kwa kuchinja kichinjwa hichi cha sikukuu ya Eid al-Adha. Hadithi hii vile vile amepokea Ibn Majah na Tirmidhi na akasema kwamba ni hadith hasan. Kwa hiyo tukimbilie kulifanya suala hili la kuchinja, na tunaelezana haya mapema ili tupate kujitayarisha kama tunavyojitayarisha vile na vyakula, mavazi na kila kitu, na tunapanga leo tuende wapi, kesho wapi. Sasa yanayotakiwa kupangiwa hasa ni haya kwanza kabla ya kupangia hayo mengineyo. Sasa kuna ahkam, baadhi ya ahkam zinahusiana na yule ambaye amekusudia kuchinja katika hii udhiya. Kuna mambo ambayo yule ambaye amekusudia kuchinja natakiwa ajiepushe nayo, na hasa Pale ambapo unapoandama mwezi wa mfunguo tatu, mwezi wa mfunguo tatu unapoandama tu, basi inatakiwa yule aliyekusudia kuchinja ajizuilie na mambo kadhaa. Kwa hiyo fala ya'khudh min sha'rihi, asichukue chochote katika nywele zake za mwilini, wa adfarihi, na wala asikate kucha zake, hatta yudhiya fi waqti al-udhiya, mpaka aje achinje katika ile siku ya sikukuu ile. Pale tena ndo ataweza kufanya usafi wa mwili, kukata nywele zake, kukata kucha zake. Kwa hadithi aliyopokea Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Bibi Ummi Salama radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha raaitum hilala dhilhijja, mtapouona mwezi wa Dhulhijja, yani mfungo tatu unapoandama, wa arada ahadukum an yudhiya, akataka mmoja wenu kuchinja kichinjwa kile cha udhiya, falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, basi na ajizuilie na nywele zake na kucha zake, vyote avizuie, asivikate hivi mpaka amalize kuchinja, ndo ataweza kukata. Sasa wanazuoni walipotaja hikma ya suala hili wakasema kwamba hikma yake ni ipi? Ni kwamba an yabqa kamila al-ajza, anatakiwa abakie hali ya kuwa yani ana viungo vyake kamili, nywele haijapungua wala kucha hazijapungua, liyutaqa minan nar, ili kwamba akichinja pale manake ndo anaachwa huru mwili mzima na moto, yani hata kucha zake na nywele zake zote nazo ziachwe huru na moto, kisibakie hata kitu chingine. Lakini vile vile ikasemwa katika hikma yake hii kwamba kutokukata kucha na nywele, wakasema kwamba ni atashabuhu bilmuhrim, yule anayechinja anajifananisha na yule aliyehirimia hija na umra, kwa sababu wao mambo kama haya ni katika mambo aliyokatazwa. Katika mambo ambayo mtu anakatazwa akihirimia hija au umra ni kukata kucha, kukata nywele, kujitia manukato, kwa wanaume kuvaa mavazi yanayoendana na miili yao wahakadha. Kwa hiyo na yeye vile vile huyu anatakiwa ajifananishe na wale ili apate miongoni mwa fadhila ambazo wale wanazipata. Kwa hiyo haya pia vile vile ameyataja al-Imam An-Nawawi katika sharhi Sahihi Muslim. Kwa hiyo hii tunapeana mapema ili watu wapate kujitayarisha kwa jambo hili. Sasa je, ikitokezea mtu amekata kucha zake na mwezi umeshaandama na yeye anakusudia kuchinja, nini hukumu yake? Hukumu yake ni kwamba yeye itakuwa kama anavyosema Ibn Qudama rahimahullah kwamba fa innahu yatruku qat'a ash-sha'ri wa taqlimi al-adhafir, yeye ataacha mambo haya. Fa in fa'ala, akifanya, istaghfar Allah ta'ala, itambidi alete istighfar kwa sababu amekhalifu yale maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekhalifu. Kwa hiyo atatakiwa alete istighfari na toba. Wala fidia fihi jima, hakuna fidia kama vile ilivyo kwa wale wanaofanya hija au umra. Wakifanya mambo kama haya inatakiwa watoe fidia, yani wachinje mbuzi ili kukamilisha ibada zao. Lakini huyu yeye hakutokuwa na fidia, bali atatakiwa alete toba na istighfar, na hiyo ikiwa amefanya maksudi. Lakini kama amekosea basi hakuna kosa juu yake. Kwa hiyo hayo yanapatikana katika kitabu cha Al-Mughni cha Ibn Qudama. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba tujitahidi katika kutekeleza suala hili la sunna hii adhim, ili kwamba tupate fadhila zilizokuja na vile vile watoto wetu wapate kurithi mema kutoka kwetu. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atupe tawfiq ya kuyaendea ya khairi na kuacha ya shari. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.